Jamani, eneo lenyewe ndo kama hivi tushafika. Sija naona huyu mtu ambaye tulikuwa tunamsubiria tupeleke, naona mpaka saizi atokei. Sema sio kesi ya nini. Kwa hapa tunaweza tukaenda, afu akifika atatupigia simu au nyewe mnaonaje?
Wastava. Sasa tuondokaje mwanangu wakati sisi tumeelekezwa hapa? Location anayotupa ndio hii hapa. Wewe utaondoka unajua unaenda wapi? Yeye ndiye anavyofahamu huku, si hamna sehemu hata moja tunaifahamu.
Yaani shida sio kwa tuita. Yaani shida eneo la tukio tushafika. Na sehemu ambayo tutakuwa tukutane ni hapa. Na mpaka saizi hayupo. Kuona tegemea tumsubirie mpaka aje. Hapa kilichobakia tuondokeni. Akija atapiga simu fresh tu.
Kweli. Bora tuondoke tu Maya. Ndio tusiendelee kukaa hapa jamani kweli. Bora tufanye hivyo tuondoke kama kosa yetu tutawasiliana nacho.
Hapa ambaye anataka kwenda tuondoke, ambaye anabaki abakie amsubirie huyo.
Oya. Ngoma imetokea wapi tena ghafla? Sasa mambo gani haya? Kwa tusingekuja sasa tuelekeza mwisho wa siku mambo kama hivi rafiki yangu hata nguo za kubadilisha pa kukaa hatuna. Sasa tutakaa mpaka muda gani hapa?
Hamna, unajua sio jambo kubwa sana kwa mvua. Naona Mwenyezi Mungu katuona vijana wake tumekuja, kaamua kushusha neema yake. Unajua kuna sehemu nyingine mvua hainyeshe. Kwa hiyo mvua kama inaonyesha kama hivi ni jambo la kufurahia, yaani mvua inanyesha unakasirika.
Eti sio la ajabu. Sio la ajabu. Kwa hiyo hivi tunakaa mpaka saa ngapi hapa? Moto haraka haraka kule sababu tungepata na nyumba bado tungejihifadhi nini fresh. Sasa hapo kwenye miti mwanangu
Vipi?
Hapa ni wapi? Na mpenzi wangu Rujero yupo wapi?
Mimi mwenyewe sielewi. Sasa kwa
Tumefika vipi hapa?
hapo kuna mchezo hapa. Tulikuwa wote.
Tuondoke tukawatafute.
Lusa! Lusa! Walusa!
Lusa! Welusa! Welusa! Lusa!
Kwa nini umeamua kumchagua kijana?
Kwa sababu huyu kijana ndo chanzo cha matatizo yote. Alafu na kingine, ukijana na moyo wa kipekee sana.
Huoni kama unateseka sio kwa na hatia?
Hilo mimi sijali. Ila natimiza wajibu wangu.
Oh, vipi shemeji?
Nasielewa shemeji.
Rujena. Oh, njoo tuondoke basi chapu. Oh, Rujena. Kwanza Lusa yuko wapi?
Oa, njoo tuondoke basi chapu. Nisikize mimi basi, njoo tuondoke shemeji, njoo tuondoke, shida nini? Achana nayo mshamba, njoo tuondoke basi. Oa.
Mimi naogopa jamani. Mimi naogopa jamani, mpo wapi? Mpo wapi nyinyi? Mazingira jamani. Jamani, upo wapi jamani? Mimi naogopa. Naogopa mimi jamani, njoeni. Mimi nishachoka hii hali.
Ulikuwa wapi muda wote? Mimi naogopa huku porini. Umeniacha porini peke yangu, mimi naogopa. Masiara kama wewe siku nyingine usiniletee. Kwanza tuondoke nyumbani, mimi huku sipataki tena, naogopa. Kwanza sijui hata nimeingia jengeje humu msituni. Mume wangu Stava,
Oh, unamtafuta Stava, si ndio?
Usiniogope.
Kwani nani?
Haina haja ya kujua mimi ni nani. Ila nimekuja hapa kwa ajili ya kuwasaidia. Japo kutoka humu ni ngumu sana. Na njia ya kutoka humu ni kiumbe kilichokuwa tumboni mwako.
Na mimi?
Kuna machaguo mawili tu ili muweze kutoka humu. Ufe wewe, kibaki kiumbe ili wenzako waweze kutoka salama, au kife kiumbe cha tumboni mwako ili muangamie wote.
Ni Hamna chaguo lingine tofauti na hilo? Eti hamna chaguo lingine jamani?
Basi ndio kama hivyo shemeji hapo nikamwambia basi bali lead shemeji. Tulia hapo, ngoja mimi nikamcheki staff hapo mwanangu mwenyewe. Mwanangu mwenyewe hawezi kuwa na vitu kama hivyo. Kwa hivyo nimemwacha kwenye mti hapo katikati hapo. Kwa hiyo tukamchukua kina Ruso wenyewe sijui hata wako wapi. Ndio tukamchukua shemeji pale. Tuwatafute kina Ruso, maisha mengine yaendelee. Na baada ya kujitenga tenga huko unajitenga tenga huko maana yake nini mwanangu mwenyewe? Eh?
Salma, hivi mnajua sababu ya kutokutoka nyie katika msitu? Sababu ya nyie kutokutoka katika msitu ni hicho kiumbe chako ulichokibeba tumboni. Mkitaka mfanikiwe kutoka katika huu msitu, kiue hicho kiumbe ambacho kipo tumboni mwako, na mtatoka na mtakuwa salama kabisa. Shika ya matunda upate kula, kiumbe kitakufa na nyie mtafanikiwa kutoka.
No, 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 no. No.